Kilio chenu mkurugenzi anakitambua, na mimi ameniagiza nije hapa shuleni kwenu kuja kuwatangazia Kipombogo si mkuu wa shule tena. Yaani namaanisha amefutwa kabisa kazi na si mwalimu tena. Na hapa nimekuja na walimu kutoka wilayani. Walimu ni wachache sana. Naombeni msimame mjitambulishe.
Habari zenu. Naitwa Madam Monica. Naomba ushirikiano wenu sana walimu pamoja na wanafunzi.
Naitwa Madam Nuru, tutakuwepo pamoja hapa shuleni. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu wanafunzi pamoja na walimu.
Kama mlivyowasikia, wanaomba ushirikiano wenu. Maana bila nyinyi kutoa ushirikiano kwa hao walimu hawatafanya kazi vizuri. Sisi tumeelewana? Pamoja na nyinyi walimu sasa, toeni ushirikiano mzuri kwa wale walimu wapya. Lakini pia kuna swala la Sajaidan ambaye ni second master. Kiukweli nimeumia sana. Kikao cha mwisho nilimsifia sana kwa maovu niliyokuta, siwezi kumfumbia macho. Lakini pia shule haiwezi kukaa bila uongozi. Kwa hiyo Sir Pasco utakaimu, utakuwa mkuu wa shule wa muda.
Samahani kiongozi. Wanafunzi wenzangu, wazazi, walimu pamoja na afisa elimu, naombeni mnisamehe sana. Najua wengi mnajiuliza ni kwa nini nimesimama leo mbele yenu nikiwa hivi, lakini lengo langu hasa ni kuomba msamaha. Mimi nimekuwa mwanafunzi mkorofi sana, nimetenda mambo maovu, mambo mabaya ambayo hayampendezi yeyote hapa. Mimi nilikuwa mshirikina, lakini nilikuwa natumiwa vibaya, haikuwa kwa kusudi langu. Nimeumiza wanafunzi wenzangu, hata afisa elimu pia nilikutendea visivyo haki, lakini naomba unisamehe, na ndio maana nimesimama mbele yenu leo kuwataka radhi. Lakini licha ya hayo yote, bado namwombea baba yangu msamaha. Toka nimezaliwa mpaka sasa hakuna ndugu yoyote wala mtu yoyote ninayemjua isipokuwa yeye peke yake. Nimezaliwa simjui dada, simjui kaka, simjui ndugu yoyote isipokuwa baba yangu ndiye amenipambania yeye. Hivyo siwezi kumtenga kwa vyovyote vile. Mama! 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 Mimi najifanyia kila kitu mwenyewe. Mama! Mama yangu upo wapi? Natamani ungekuwepo karibu yangu. Nisameheni tu mimi. Mamangu angekuwepo nisingekuwa mshirikina, lakini nimekosa upendo wa mama. Mamangu angekuwepo yote asingenikuta. Nimeanza kujifanyia kazi zangu nikiwa mwenyewe, nikiwa mdogo. Kuanzia miaka 5 najipikia mwenyewe. Najifulia mwenyewe mimi. Nalala mwenyewe. Hata kumbato la mamangu mimi sijalipata. Nikiangalia wengine mama yao wanavyowapenda, naumia. Sijai kunyonya ziwa la mama. Mama.
Msaidieni
Mpelekeni darasani. Mama! Nyie njoni mnitoe hapa. Njoni mnisaidie.
Mbona nasikia kama sauti?
Hata mimi naisikia.
Alafu sauti yenyewe inatoka kwenye huu mti.
Ah, tuondokeni bwana.
Hapana. Tunaposikia sauti kama hii, tunapaswa kuomba kwa wakati huo huo. Haya yanaweza kuwa mapepo haya.
Kuna siku utakuja kutuletea shida. Maana tutataka kuliombea jini ibadilike kuwa binadamu, sisi wote hapa tukadhulika. Tutakufa sisi sote hapa.
Unataka kuombea mti? Mti wenyewe unaongea. Sasa unataka uombee ukimbie au?
Atondoke. Ndio.
Unajua kwa nini nimekuambia urudi nyumbani? Kwa sababu ungekuwa kwa Sahili usingepata hata mtu wa kukufariji. Ndio maana tu nimeona urudi nyumbani. Ukiwa na mawazo sana unaweza kupelekea hata kunywa sumu, kujinyonga. Na mimi sitaki upitie kwenye hiyo hali. Tunaobagua ni sisi wanadamu, ila ukimwi haubagui. Ndio maana hata kuna watu wanaishi nao. Watu wapo wanaishi mpaka miaka 50. Kwa nini wakati tamaa mapema? Unaweza ukalivuka hili na unaweza ukaishi. Wewe ni rafiki yangu, mimi siwezi kukubagua. Japokuwa wewe unafundisha high school, mimi nafundisha shule ya msingi. Tutaendelea kuwa marafiki. Nakupenda sana rafiki yangu.
Madam, naomba hii iwe siri. Nifanye iwe siri please. Kwa sababu ni fedhea. Nimeshadhalilika vya kutosha. Jayden amenifanyia mengi mno mabaya. Hii ni fedhea. Ni fedhea. Please. Niahidi. Niahidi basi.
Sitomwambia mtu yeyote.
Oh, madam. Mbona kama haupo sawa? Au kwa sababu ya Sakipombogo kuachishwa kazi? Ah, samani madam. Samani. Lakini naomba tuombe ili kama kuna pepo wowote mchafu atoke ndani yetu ili kuwe na amani kabisa.
Una mwanafunzi mkarimu. Inapaswa kweli tuombe.
Tuombe. Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba ulinzi wako ukatawale juu yetu. Tunaharibu kila nguvu za giza zinazojiinua kinyume na mapenzi yako. Tunavunja kila nila za mwovu adui shetani. Tunaharibu nguvu za magonjwa, roho za magonjwa hazina mamlaka juu yetu. Jehova, naomba ukatuonekanie sisi, tutangulie kila hatua moja moja, maana wewe ni Mungu mwema na mwaminifu na ni mweza wa yote, hakuna likushindalo. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, nikiamini utatenda sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kusema amen.
Ona mimoyo kwa mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama.
No, mimi siwezi kuishi tena.
Unadhania ni nini
Keke.
Madam.
kitachotokea? Sotanizikaona kwenye bahari ya mapenzi na.
Sahil,
Kuna sauti naisikia, sijaielewa vizuri bado.
Sauti? Sauti gani hiyo? Mbona si hatusikii?
MK, kwani pale shule sasa hivi ni mwanafunzi gani ambaye haonekani?
mwanafunzi ambaye haonekani pale shule mpaka sasa ni Zanura.
Zanura haonekani?
Ya,
Nimeanza kuelewa sasa. Ya. Na umepita muda gani sasa tangu yeye kutokuonekana shuleni?
ni muda sasa haonekani.
Zanura kuna mahali yupo. Alimchukua hata akiwa bado hajapoteza uwezo wake wa kuona. Na leo itakapoingia dhuhuri, yani kuanzia saa 6 mchana, Kipombogo amepanga kwenda kuyachukua macho ya Zanura ili ayatumie yeye. Yani leo ikifika tu mchana kuanzia saa 6, Kipombogo atakuwa anaona, atapona. Na watu wote wanaomzunguka wataamini kuwa yeye amepona macho.
Inawezekana vipi mtu kuchukua macho ya mtu mwingine?
Inawezekana mbona hiyo? Katika njia ya kishirikina inawezekana sana. Hawa vipofu ambao unakutana nao huko barabarani huko, usidhani wote hao ni kazi ya Mungu. Kuna wengine macho yao wanayo kabisa ni mazima, lakini wanayatumia watu wengine. Wengine ni viziwi huko barabarani, masikio wanayo kabisa, lakini wanayatumia watu wengine. Wengine ni wagumba, hawazai, vizazi wanavyo, lakini vizazi vyao vinatumiwa na watu wengine. Sawa. Unaweza kukuta kijana mlegevu mlegevu, kachoka choka, yupo tu nyumbani kama taila, hajiwezi, hana nguvu, hana chochote. Sio kwamba huyo ni mdhaifu au hana nguvu. Nguvu zake wanazitumia watu wengine. Wanambebesha mizigo, wanamlimisha. Kuna wakati mpaka anawabeba yeye mwenyewe kwenye safari zao, wanamtumia kama farasi tu. Sikiliza, niwaagize mahali. Mnapakumbuka pale kwenye ule mti ambao miliki wewe ulihifadhiwa? Mnapakumbuka pale wewe MK?
Naogopa kupita pale maana hata njia nishabadilisha. Sasa hivi napitia kule nikiwa naenda shule.
Hapana, usiogope chochote. Hawezi kufanya chochote Kipombogo kwa sasa, yupo tu. Huyo Zanura anamuweza kwa sababu alishamumiliki kwenye himaya yake, ndio maana hawezi kufanya chochote kile. Sawa? Nendeni mpaka pale. Mkifika pale, tafuteni kijiti kikavu kilichokauka. Sawa? Hicho kijiti hicho kimoja hicho hicho mtakivunja kidogo kidogo. Utavunja mara ya kwanza, utaita Zanura. Sawa? Utavunja mara ya pili, utaita tena Zanura. Mkishaita tayari hiyo mara ya tatu hatoitika, ila yeye ataonekana. Ninyi msigeuke nyuma tena kumwangalia yeye. Ninyi ongozeni tu kutembea, yeye atawafuata. Msigeuke nyuma hata njiani mpaka mnafika hapa mtakapokutana na mimi. Sawa? Yaani mkisha vile mara tatu mkaita, kani kama sekunde 3 4, anzeni kutembea kurudi nyumbani. Msije mkageuka nyuma hata kitokee nini hapo njiani. Sawa? Yeye atakuwa anawafuata nyuma nyinyi. Yeye atakuwa anawaona anawafuata. Nendeni haraka.
Mama Alfonsina.
Abe.
Sasa wewe rafiki yangu, mbona umenikimbia?
Wewe kwa ile ekaeka mwenzangu ningesimama hapa mimi ningeweza. Kwani wewe ulibaki pale pale?
Mimi nilikimbia, lakini kukimbia kwenyewe sasa ndo nilikuwa naenda naingia kwenye mikorongo, kwenye mijani. Mama Alfonsina, una roho ngumu wewe kama mkaanga sumu.
Kwanza nikupe pole. Mwenyewe pale nilipokimbia nikadondoka huko mbele chali. We, miguu yote inanipasua inaniuma.
Haya basi tuachane na hayo. Mimi bwana, haya macho yangu ili nipone, lazima nimpate yule mtoto anaitwa Zanura niliyemweka msukule. Nilimweka msukule pale kwenye muembe niliomuhifadhi Milki, naye ndo nimemweka pale pale. Tena sasa hivi kwa vile siku nyingi sijaenda kumuona pale, anapiga piga makelele. Hata leo nimezisikia kelele zake.
Sasa inabidi niatumie macho yake yule. Inabidi niatumie macho yake kwa manufaa yangu. Yaani yeye namgeuza kwa kipofu, alafu mimi naona. Cha kufanya wewe nenda hadi pale kwenye ule mwembe. Mchukue yule. Njoo naye hapa nyumbani tumshughulikie ili nione Mama Alfonsina.
Mimi nitaweza kweli? Kipombogo, mbona naingia mtihani mzito? Sina dawa ya kumficha mimi msukule ili asionekane. Nitatembea naye vipi?
Acha uoga Mama Alfonsina. Kwani lazima umfiche? Kwani unamuogopa nani asikujue kama wewe mshirikina? Wewe nenda kamchukue bwana. Au unataka mimi niendelee kubaki kuwa kipofu hivi hivi?
Haya sawa, nitaenda.
Haya, jitahidi.
Sawa. Anaingia mtihani mzito kabisa, msukule kutembea naye sitaonekana jamani.
Wewe acha kucheza mpira. Wewe imba tu.
Umesikia nawe eh?
Nimesikia.
Alafu mbona sio ngeni masikioni mwangu hii sauti?
Tondokeni.
Kwa maelezo ya Sahil, anasema Zanura kahifadhiwa kwenye mti. Sio mimi nitafute kwa kijiti.
Sawa.
Zanura! Zanura! Zanura!
Kipombogo. Wameshamtoa? Ina maana kwa hiyo mimi nirudi? Haya sawa, mimi narudi. Haya.
Milki, unajua sisi ni wasomi, tunatakiwa tutumie akili yetu ili tutambue jambo. Ushanielewa? Tunawezaje tukatumwa sehemu alafu huyo mtu yenyewe tulomfuata hatujui tupo naye au hatupo naye? Mimi nina wazo moja, tugeuke tujue Zanura yupo nyuma au hayupo. Ona lionaje?
Hapana MK, tumeambiwa tusigeuke.
Ah, sasa Miliki unaniangusha sasa. Unajua nimepangwa na mtu kwenye mission ambaye ana akili zake. Unajua ana akili wewe? Tukigeuka kidogo kidogo tu tugeuke kidogo, kwani sasa hivi unadhani anatuona? Eh? Sasa hatuoni, tumemwacha nyumbani, yeye ndio katutuma huko.
Mimi naomba tugeuke kidogo tu.
Sawa, tunageuka kidogo tu, lakini tusimsalimie.
Sasa tumsalimiwa nini? Sisi ni yetu kumwangalia kama yupo au hayupo. Zanura hapa nyuma unamuona umuone?
Mimi simuoni.
Umuone? Ndio maana nikakupa wazo tugeuke. Sasa subiri nitumie jicho langu la rohoni. Sio na hesabu, nageuka ona angalia mbele mnapofuka macho nabimbilika pa chini ona nikimbia. Sitaki jambo hilo. Sawa? Moja, mbili, tatu. Tugeuke.
Okay.
Tumeshtukiwa, tuondoke.
Sasa binti Manzi,
Abe,
kule sawa tumefeli. Zanura tumeshindwa kumpata. Basi chukua yule mwananyang'iti, kile kinyago kile nilichokupa kama hazina cha mwananyang'iti. Niletee kile. Si unakijua kile chokwaga natumia boga.
Nakijua.
Ndio niletee sasa kile. Kile nikikichukua kile nikikibandika kifuani au kwenye paji la uso, moja kwa moja mimi napona. Umenielewa?
Mkuu, ulivyoniambia nirudi, mimi nimerudi hapa nyumbani. Kwani kuna ulazima tena wa kutoka?
Nisikilize binti Manzi. We nisikilize mimi. We niletee hicho kinyago cha mwananyang'iti, kitanisaidia mimi. Kwa sababu hicho nikibandika tu kifuani au kwenye paji la uso, nikidumbukia nacho kwenye maji, nikitoka mimi macho yangu hapo hapo naona. Mbona unifanyia hivyo?
Kwani mkuu, kuna ulazima wa kukuletea hicho kinyago cha mwananyang'iti? Eh? Wewe pale ni kwenda mtoni, kudumbukiza tu kichwa chako kisionekane hata nywele. Unadumbukiza chote. Ukiinuka, unachota yale maji unanuia, ukinawa, kwisha habari. Ina maana kila kitu kinaenda na maji.
Basi sawa, nimekuelewa. Sasa basi sawa.
Kwani mwanao hapo hayupo?
Mtoto wangu hayupo, ametoka sio kaenda wapi?
Ah, na wewe naye mkuu, si una fimbo?
Ah. Basi sawa, hamna shida. Nakuja. Mimi Gangwe sijawahi kushindwa na kitu. Si unanijua mimi kipombogo?
Sasa kumbe.
Nakuja. Nafika.
Aya sawa. Ha. Eti ananituma mimi niende mtoni na utakufa mwaka huu. Ah, mimi ni wa kipofu.
Hapa kutakuwa na mchawi hapa. Kuna watu wachawi. Kuna watu wachawi. Wamenitegeshea kitu sio bure. Yaani mimi wakudondoka kizembe. Nadondoka kweli, nadondokaje mimi kipombogo? Sasa hamniwezi. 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 Mboro soso noso. Ila huyu Sahili huyu ameniweza.
Leso ina maana, maana kutwa kucha nipo kama mfiwa, ilipozama ajajali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga, tawile nipige nyanga.
Na nakupigia simu, nakwambia nifuate, nipeleke mtoni, utaki. Huyu Glory naye chenga. Unaniacha mimi ndani, unanifungia ndani. Unafikiri unanifungia kizembe? Natoka. Nisihangaikie macho yangu nipate tiba. Utakuta tu mtu. Utakapokuta mtu hapo hapo. Mpaka nipone. Hey! Jamani, kuna msaada hapo?
Kwa mapenzi ni hodari, choyo kukusifia, wala hauna dosari, mwiko mikiguna njia, vichochoroni hatari, njia kutwaelekea, na kupenda kweli kweli, usiwaze nitakuchitidia. Fanya kama una jarada, kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri, tujaradie na lamination, la lamination, la lamination, la lamination, la lamination. Na moyo unanawiri mbolea ya mapenzi yako, hubazidisha methali nitegue na nau zako. Penzi linikabe kabali, kina cha maji kinizidie hapo, ndo palimshinda Samsoni, utaniua mi mwana mwenzako. Fanyama kama na jarada, kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani wesili, tujaradie na lamination,